Na bahati mbaya sana wanufaika wa ajira kwenye maeneo yale sio Wazanzibari. Wafanyakazi wengi katika kampuni zile ni wageni kutoka Tanzania bara, jambo ambalo sio sahihi. Vijana wa Ole waliopo pale, vijana wa vitongoji waliopo pale, vijana wa Wawi ambao ni majirani zetu wanazihitaji ajira zile na wanazo sifa kuajiriwa ajira zile, lakini hawa ambao wanaajiriwa, ni masikitiko yangu makubwa, kwa sababu hawa maafisa uajiri ni wageni, na hili ndio tatizo kubwa, kwa sababu hawa maafisa uajiri ni wageni kutoka Tanzania bara, wanawatafutia sababu za kuwafukuza.
Embu subiri kidogo halafu tutaendelea. Hivi huyu ni kiongozi ambaye kachaguliwa na wananchi wenye akili timamu ama tu alipitishwa kama walivyopitishwa wengine ambao wananchi hawakubali? Hivi imagine kiongozi ambaye umechaguliwa na wananchi na bila kujua huenda hata watu wa bara walimchagua, leo hii anaenda kuzungumza kama hivyo. Hili ndio bunge la wawakilishi wa Zanzibar na hizi ndizo hoja ambazo zinatolewa na wabunge wake. Ubaguzi wazi wazi, yani hakuna kuficha kusema kwamba hapa hajabagua, hapana. Tena yeye katamka kabisa Watanganyika, watu wa bara, kawataja kabisa. Kumekuwa na series kama umetazama, nilikuwa nikikupa taarifa hizo. Taarifa ya kwanza tuliona ikizungumzia pia hii issue ya ajira. Taarifa ya pili ikizungumzia kuhusu huduma ya afya, kwamba Watanganyika wasipewe huduma ya afya ambayo ni muhimu, lakini kwa nini yanatokea hayo yote hatujui. Lakini kuna watu wakasema kwamba hii inatokana na kiongozi wao aliowateua kwamba anawaagiza wafanye hicho wanachokifanya. So hebu msikilize tena hapa video nzima.
Sasa huwezi ukamlazimisha ukamtaka kijana wa Kizanzibari aende akachimbe mtaro kwa shilingi 5,000 na pengine mtaro huo hauakisi kabisa hayo mazingira ambayo anataka kwenda kuchimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kwenye eneo hili la ajira binafsi mimi nimesema kwamba tuna shida. Zipo kampuni ambazo zinakuja kufanya kazi ndani ya Zanzibar, lakini kwa masikitiko makubwa na bahati mbaya sana wanufaika wa ajira kwenye maeneo yale sio Wazanzibari wala sio vijana wa maeneo yale. Jambo hili sio sahihi, jambo hili sio sawa. Mimi jimboni kwangu zipo kampuni mbili ambazo zinahusika na ujenzi, ambazo zipo zina makao makuu ndani ya jimbo langu. Kuna kampuni ambayo inahusika na ujenzi wa uwanja wa ndege, kuna kampuni ambayo inahusika na ujenzi wa barabara ya Iris. Lakini asilimia 90 ya wafanyakazi wa pale ni wageni, si Wazanzibari, na wapo wananchi wa jimbo la Ole ambao wameomba ajira katika maeneo yale, lakini hata kuitwa kusikilizwa hawajawahi kuitwa. Jambo hili sio sahihi, jambo hili sio sawa, na sisi kama vijana jambo hili halitufurahishi. Ni vyema wizara itakapokuja hapa watuambie wana mkakati gani wa kuhakikisha kwamba zile ajira au zile kampuni ambazo zimeweka makao yao makuu katika eneo husika, watu wa eneo lile wanafaidikaje? Kwa sababu kama kuna watu ambao wanastahiki kufaidika, watu wa kwanza ni watu wa eneo lile, lakini watu wa pili ni Wazanzibari. Leo ukienda ukifanya research, wafanyakazi wengi katika kampuni zile ni wageni kutoka Tanzania bara, jambo ambalo sio sahihi. Vijana wa Ole waliopo pale, vijana wa vitongoji waliopo pale, vijana wa Wawi ambao ni majirani zetu wanazihitaji ajira zile na wanazo sifa kuajiriwa ajira zile, lakini hawa ambao wanaajiriwa, ni masikitiko yangu makubwa, kwa sababu hawa maafisa uajiri ni wageni, na hili ndio tatizo kubwa, kwa sababu hawa maafisa uajiri ni wageni kutoka Tanzania bara, wanawatafutia sababu za kuwafukuza. Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani sana, natamani sana sana kabisa, tumeambiwa hapa kwamba moja miongoni mwa kazi ambayo imefanywa ni uandaaji wa sheria hii ya kazi na utafutaji wa ajira. Natamani sana sheria hii itakapoletwa hapo, moja miongoni mwa kigezo cha kampuni kufanya kazi Zanzibar, maafisa waajiri wawe Wazanzibari, kwa sababu naamini sasa maafisa hawa uajiri wakiwa Wazanzibari watahakikisha ya kwamba wanalinda ajira za ndugu zao. Lakini maafisa hawa uajiri wakiwa wageni, sisi tutabakisha na wimbo tu, siku zote ndugu zetu hawatoajiriwa. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo nimependa nilichangie ni kampuni hizi